Kizazi kilichoonja asali kikamua kuchonga mzinga, kikifurahia utamu wa maisha kwa kuharibu afya. Wakati binadamu wengine wakifurahia maisha kwa kupenda michezo mbalimbali ikiwemo soka, mbio za magari au burudani kama muziki, kuogelea, kuimba na kadhalika. Kwa kizazi hiki hali ni tofauti, kwani kimeamua kuishi na ulevi usio wa kimiminika wala moshi.
Kuhusu ugoro huu, nilikuwa nikiuona wenzangu wakitumia, nilikuwa nikiuona raha sana wanavyotumia, na mimi nikawa naona hamu, bwana nitumie na mimi nijue, mbona hivi wengi wao mbona wanatumia. Na mimi nikaamua kweli kutumia. Ila nilitumia siku moja nikawa nimekutwa na ulevi. Ule ulevi ukawa umeniingia kichwani, nikaona mbona kama vile vizuri, lakini baadaye nikawa na kauchovu. Nikasema wenzangu wakasema, marafiki wakaniambia kuwa hii hapa ni sababu umetumia mara ya kwanza. Naona nikawaambia sio vibaya, ila nikajaribu tena.
Hii ni starehe kama starehe ya mzee unavyojua. Na sisi vijana tunaielewa, sio sisi tu tunatumia vijana, wazee wapo, kina mama. Jamii inajua sisi tunatumia vitu kama hivi, na muuzaji wetu ndo kama huyu hapa Mama Bayana. Kazoea kutoka kwake asubuhi, anakuja hapa anatuletea, tunapata hapa.
Unaitwa ugoro, ukitambulika kama sigara isiyo na moshi. Unasifiwa kuwa ni habari ya mjini iliyoendelevu kama matoleo ya tamthilia, ikitumiwa kwa asilimia kubwa na vijana, na licha ya wataalamu kuelezea madhara yake kama upataji wa shinikizo la damu, saratani, kuathiri mfumo wa usukumaji damu mwilini na kadhalika, kwa wahusika habari hizi kwao ni msamiati. Na hapa ndipo ule usemi wa unampigia mbuzi gitaa unachukua nafasi yake, kwani hakuna matokeo chanya, na kuvuta au kubugia haijatosha, sasa wanatafuna.
Lakini ni kwamba ni vitu ambavyo mpaka baadaye vitakuwa na athari kubwa, kwa sababu 90% ya vijana ni kwamba sasa wao imekuwa sio kuvuta kama ninavyoonaga wa Kimasai wanavutaga na kwenye pua, lakini wengi sasa wanalitafuna. Yaani linawekwa hapa, sijui hapa chini, sijui ndo masaa mangapi, yale mate sijui yanamezwa, sijui ndo yanatemwa. Yaani tumejitahidi kuhamasisha hata kwenye mikutano, jamani, kuna vitu vitakuwa na athari baadaye, we mwenyewe unaweza ukajipa magonjwa ambayo sasa ni kwamba ni vitu ambavyo unavitumia visivyokuwa na kemikali na makemikali makali yale.
Kuchangamsha mwili, kuleta ari ya ufanyaji kazi, kuondoa hamu ya tendo la ndoa kwa wanawake na kuongeza nguvu za kiume ni habari za uvumi zinazotajwa kuchangia ongezeko kubwa la watumiaji wa ugoro. Na kwa wauzaji ambao wengi wao pia ni watumiaji wa kilevi hiki, kwao lipo tabasamu la kipato na wanaonesha kupinga habari za uwepo wa madhara yatokanayo na bidhaa yao, yaani ugoro.
Ake entoki toi nikitubulutua apake eesitae enaa esigara naokitoi, nikigira taata aendelea siyiok aamir nikidol ajo biashara naata mpisai.
Ugoro ni kitu ambacho tumekuta kikitumika kama sigara inavyovutwa, na sisi tumeona tuuze kwa sababu ni biashara yenye fedha nyingi.
Naok taa maok metaa ore ninye nanu aizoeayie aokito nemadolta entoroni enye amu akatamoo ee enaa oltung'ani ake sinye otamoo enaisho enaa olotamoo nyoo, namok sinanu ee.
Na mimi nimezeeka nikiwa navuta ugoro na sioni ubaya wake kwa sababu nimezoea. Kama mtu alivyozoea kunywa, na mimi pia nimezoea hivyo. Ugoro wangu unauzika na ninapata simu nyingi sana kutoka kwa watu wakiniomba niwatwangie niwabebee.
Agira taa taata aitamanaa aaku enebiashara ai nagira sinanu amir, akeloito ninye olakisumi mpaka kulewa, atum ninye naoshoki esimu tindong'oki iyiok naidong' neyai.
Kwa mujibu wa shirika la afya duniani WHO, matumizi ya tumbaku huua zaidi ya watu milioni 8 kwa mwaka, watu bilioni 1.3 wakitajwa kutumia tumbaku ulimwenguni kote, huku zaidi ya asilimia 80 kati ya hao wakiishi kwenye nchi za kipato cha chini na cha kati. Daima News, Dodoma.